Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiweza kuzingatia haya mambo matatu kwenye maisha yako, basi kufanikiwa kwako itakuwa ni kwa njia rahisi sana. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye uko eager, unataka ufanikiwe, unataka ufike mbali na unataka ufanye mambo makubwa hapa duniani. Na inawezekana mission yako kwamba unakuwa una plan kwamba baada ya miaka kadhaa basi nisiwe kama nilivyokuwa, niwe nimepiga hatua fulani kwenye maisha. Lakini cha kushangaza ni kwamba muda unakwenda, masaa yanasogea na hakuna chochote wala hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamechukua nafasi kwenye maisha yako. Sasa inabaki ni sintofahamu kwamba je, ni nini hasa nafanya? Je, na zile ndoto zangu ambazo niko nazo zitatimia kweli? Au malengo yangu niliyojiwekea kweli nitaweza kuyafanikisha? Sasa imebaki ni sintofahamu kwenye maisha yako, na ndo chanzo kabisa sasa hivi cha kwanza kujihukumu, kujiona mnyonge, huwezi na hakika labda kufanikiwa sio haki yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba unao uwezo wa kufanikiwa, unao uwezo wa kubadili historia ya maisha yako, na unao uwezo wa kufanya jambo lolote ambalo ulikuwa unalihitaji kwenye maisha. Sasa kabla ya kuanza kuchakata na kuwa committed kwenye kile kitu unachotaka kukifanya mpaka kifanikiwe, zingatia haya mambo matatu kwenye maisha. Kitu cha kwanza ni kuepuka ulegevu. Hii ina maana gani? Inawezekana utakuwa unajiuliza hivi, unasema kwamba niepuke ulegevu, ina maana gani? Watu wengi ukifuatia watu ambao hawafanyi kitu, hawapigi hatua na hawatengenezi kitu cha kuja kuleta au kutimiza ndoto zao, lengo kubwa sana au kitu kikubwa sana ambacho kimekuwa kikiwasumbua sana ni ulegevu. Kwa hivyo unakuta hana ile nguvu ya kuzidi kufanya, hana ile nguvu hata kama muda mwingine amechoka, kwamba ya kuweza kujitahidi ili mradi jambo fulani nilitimize. Hana ile nguvu ya ndani ya kumwambia yes, hichi kitu utakifanya tu, hata kama muda mwingine kinakuwa hakikupi matokeo kwa muda huu. Sasa ukiwa na ile hali ya kuhisi mimi, bana sifanyi, siwezi nikaendelea, au nimechoka, basi nakupa uhakika hakuna chochote utakachoweza kukifanya na kilete matokeo. Lakini cha pili ambacho nakushauri ukizingatie ni kuepuka kuiba au kufanya udanganyifu ili ujipatie pesa. Inawezekana umefungua biashara lakini umekuwa ni biashara ya udanganyifu, kwamba unawadanganya wateja, unawadanganya watu ili mradi tu ujichumie pesa. Either let's say umeajiriwa ni kazini, upo kwenye biashara ya mtu, basi unafanya udanganyifu kwa namna yoyote ili mradi tu utengeneze pesa ya haraka ili unahisi kwamba utafanikiwa. Lakini nataka nikwambie kwamba hakuna mtu yeyote aliwahi kufanikiwa na kudumu kwenye mafanikio kama alifanya wizi au alipata utajiri kwa njia zisizo halali. Kumbuka hapa duniani kwamba ili kitu kiweze kukaa kwenye maisha yako, kiweze kudumu na kisiharibiwe wala kupotea, kwamba lazima kiwe kimetengenezwa kwa njia halali. Ina maana umeinvest pesa yako, nguvu zako na muda wako, au muda mwingine umewaajiri watu wa kufanyia kazi, na hii ndio itakuwa ni misingi yako kupata mafanikio ambayo hayatopotea kwa muda mfupi sana. Lakini cha tatu ni kutojali afya yako. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wamekuwa wakipuuza afya yao. Wanahisi kwamba afya ipo tu, mwili upo tu kwa ajili ya kutumika tu. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiweza kuzingatia mfumo sahihi kwenye vyakula, mfumo sahihi kwenye kupumzisha mwili wako, mfumo sahihi wa kupanga ratiba, ni nini nifanye kwa muda gani na kwa wakati gani, basi ndo kanuni pekee ya mafanikio. Mafanikio ni tabia na ni kanuni ambazo umeziweka kwenye maisha yako. Kumbuka, ukiwa ni mtu ambaye haujali muda, haujali afya yako na hauzingatii namna ya kuweza kuboresha mwili wako ili ukae vizuri ukiwa na afya njema, basi kila siku utakuwa ni mtu wa kuumwa, kila siku utakuwa ni mtu wa kuchukua pesa za biashara, pesa za kazi unazitumia kutibu afya yako. Sasa ningependa zingatia haya mambo matatu. Ukiyafanyia kazi, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, utafanikiwa kuliko matarajio yako, maisha yako yatazidi kupanda viwango kila kukicha. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Nataka mfike mbali, mfanikiwe na mfanye mambo makubwa sana hapa duniani. Naona mkistawi. Asante sana and see you on the next lesson.